Unajua tangu siku ile umeingia ukakuwa chairman ya nyumba kumi.
Ndio.
Nimeangalia maendeleo imeanza kutoka hapa ikaenda juu, ikaenda juu.
Si ndio?
Ile kashule kalianza kakiwa nursery. Sasa hii katakuja kuwa secondary. Tukiwa tu hapa hapa.
Hapa tu.
Alafu mambo ya maji ulisolve wakati ile jamaa wa maji.
Ndio. Si ndio na vile nilifanya.
Sasa ile aliamua ku defect ikafuata mfereji.
Maji kwa kila pale.
Alafu sasa nieleze hii mambo ya hii sitima ya solar. Ulisema inaanza wapi?
Hiyo sola kwanza hata pale unaona junction, pale kwa stage.
Yes.
Hapo.
Yes.
Hiyo ya kwanza inawekwa hapo.
Walete mpaka watapitisha mbele.
Yes. Inawekwa hapo alafu hiyo ni mulika mwisi moja inawekwa hapo.
Yes, yes.
Hapa pia kwa hii soko pia itawekwa.
Yes.
Naweka strategically hata karibu na mshule.
Alafu mahali barabara imewachana hapo mbele, watafuata yote ama?
Tunapata inawekwa kama sita, the first six.
Very good, very good. Wacha nikwambie, hapo ndio sasa inaitwa maendeleo. Na unaweza kuta mtu kama wewe saa hii ni mtu ambaye ni muhimu sana.
Ndio. Si ndio? Unajua watu wengi wajui. Wewe ndio nimeona unaelewa kwamba mimi ni mtu muhimu. Kama chairman ya nyumba kumi, unaniheshimu, wengine hapana heshimu mimi. Na nataka nionyeshe hao. Kuna watu wanatambua mimi. Una imagine, you know the president of the Republic of Kenya.
Yes.
Hata day before yesterday, si alikuwa amenitumia please call me.
Ukapigia.
Nikapigia yeye.
Na sasa uko na mpango gani wewe?
Sasa sikia. Niliongea hata naye nikamwambia mipango yangu ya 2022.
Na kukuwa president.
Hapana. Mimi nataka kwa MCA ya Ulabalu.
Naona kama ukikuwa MCA, sasa unafikiri tutatoka hapa twende wapi?
Si ndio? Unajua acha nikwambie, hii MCA ambayo tuko nayo ni kukula tu.
Yes.
Unaangalia vile tumbo inatosana.
Haki. Sasa hata umefanya vizuri ukikuwa MCA na salafu sasa unifanyie mpango nikuwe chama na nyumba kumi.
Ndio. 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 Nanjala, si mambo ni Friday tu vile tulisema.
Mambo ni Friday. Msiko yangu hapo ndo nilikuwa nimeacha Kioko aniletee.
Hata amesahau kusalamia sisi.
Okay. Ndio mimi nashangaa.
Nilikuwa hata nimesahau kuwasalimia.
Mambo ni Friday.
Mko sawa? Mko sambamba?
Nimekusikia. Nikajua.
Aendeleeni, endeleeni.
Yes.
Oh, asante.
Sasa unasikia mambo ya kulala kwa buchari wacha.
Asante. Asante. Asante.
Unajua nilienda kulala T9. T9 iko kelele na mimi nataka mtu akiwa amechoka anataka kulala akiwa
Sasa kulala na nyama hiyo ndio mzuri.
Respect.
Respect. Kwani leo ugotei sisi?
Respect your elders.
Wacha nikwambie Alexander, Alexander, kura yangu ya 2022.
Kanapenda kana kujanga kamekunja mkono namna hii. Yes. Kijana yako.
This is one of my votes.
Respect your elders.
My good boy.
Enda ukauze mamuvi huko, wekelea uzito.
Ndio.
Sasa mipango kama hiyo wakati
Ndio.
We, ngoja. Nyabuto anauawa. Tukimbie tumsaidie.
na nani?
Tusigawie.
Na nani?
Let's go.
Na nani?
Unasema nini?
Twende Nyabuto, Nyabuto.
Wapi?
Nyabuto anauawa.
Nyabuto, ni nini?
Unasikia Nyabuto anauawa?
Nini imefanyika?
Nyabuto anauawa na unasema nini?
Ona.
Nani na unamuuliza nini? Sasa hata hakuna kitu. Nini inaendelea?
Si niliwacha nyama hapa.
Mazee nini?
Hapa ilikuwa na mbuzi mzima, hapa ng'ombe na ingine nne.
Hapana. Hapana.
Hii ni mbuzi imebaki hapa.
No, fanya namna hii.
Nani amefanya hii maneno?
No, Alexander kuja tukae chini, tuongee, tujue what is what.
Watu, oneni hapa kwangu pia kwangu hakuna kitu, hakuna, hakuna, tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Haya, haya. Angalia. Haya, nini inaendelea?
Hii ndo chakula nilikuwa nimesema niuze nikupatie rent.
Na wewe.
Sina pesa. Tafadhali. Tafadhali.
Friday. Tuliongea nawe Friday isipite.
Ni ukweli tuliongea lakini si unaona sasa.
Unje.
Ikiwa hujalipa by Friday vifuli mbili naweka kwa nyumba na hapa.
We wanaume na mama moja.
Kwa unje. Haya, huyu ametoka wapi?
Nauliza.
Huyu uko sawa?
Si ndiye amefanya tutoke hapa.
Ati niko sawa, si niko sawa.
Unajua ndio tumeitwa unukuliwa na uliwa.
Nauliwa na nani?
Haya.
Sasa ni nini unanipaka paka kitu?
Unajua jari ako sawa.
Wachana, yuko sawa.
Na majamaa hapa tumechezwa, hapa tumechezwa.
Si tuangalie ile mambo tuko nayo.
Hebu nielewe, can I understand? Wacha nielewe Alexander. Nauliza hivi.
Mahali tulimeambiwa unapigwa ni wapi?
Kupigwa na nani? Nauliza aje? Exactly what happened?
Unajua tulikuwa hapa. Jamaa kakuja katuambia
Mtu one at a time. Sitaki kelele, ngoja, ngoja, ngoja.
ndio
One at a time. Hebu nieleze.
Sasa si yako peke yake, si anaongea.
Nyamaza, funga mdomo. One at a time.
mimi nakwambia mimi tulikuwa tuko hapa. Kijana akakuja hapa akatuambia Nyabuto ni kuuliwa na uliwa. Tukatoka mbio tukafuata hiyo kijana.
Na tulikuwa tumekaa kwa viti na meza.
Tulikuwa tumekalia kwa viti. Tukifika huko tunatafuta huko wapi? Sasa hiyo kijana akatuambia nilimwacha hapa. Tukirudi kugeuka, kijana ametoroka.
Akametoroka. Na wewe umetoroka.
Tukirudi kufika hapa, huyu viti hakuna, nyama hakuna.
Sasa nini fani?
Unaona vile anacheka.
Ni nini fani?
No. Nawanda wewe ni PA na bado uko na gumboot.
Sasa mimi nauliza.
Tujipange vile tutatafuta hivi.
Hii mtu hata ile hata fadhali unajua mtu saa ingine unashindwa nini
Sasa
Ndiye mtu akianza kucheka hivyo, tuanza kutafuta kile vitu yetu mahali imeenda, nyama na kila kitu.
Kuna haja. No need.
muko na kelele mingi, nauliza aje.
Kitu gani?
Sasa honestly, mliibiwa mpaka mkaibiwa akili.
Hii
Hata wewe chairman wa nyumba kumi, mzee ako na suti na simu tatu. Unatoka munaenda munakaa kama watu wapumbavu.
Unaona hii mtu ya panjama ni kuwachekelea na wachekelea.
Sema tumeibiwa akili.
Hapa Gurabaru ni lazima security irudi. Are we together kwa hiyo?
Hiyo ni sawa, hapo tunaelewana.
Irudi, ingerudi hata jana.
Na mimi nikiwakilisha ofisi ya governor
Si security, rudi nyama.
Ndio.
yote mpaka nyama itarudi. Trust me. Tutafuata. Nataka niwaambie mimi nikiwakilisha ofisi ya governor, nikiwa kama personal assistant wake, nitahakikisha kwamba kila mahali tumechua security mahali iko na loophole.
Ndio.
Kwa sababu ninataka kupiga hotline saizi. Pigie OCPD, nipigie nani, niko na connection mahali mahali wote watupatie polisi. Tuingie kwa kila nyumba ya kila mtu tufanye search.
Msako.
Lini? Lini?
Leo leo saa hizi tukitoka hapa
No.
Tufanye sahi basi.
Anzia hiyo nini musako, anzia kwangu.
na ile nyumba ambaye itapatikana hata sindani.
Ndio.
Unaona sindani?
Ndio.
Na uzi ambaye si yake.
Hata usi ipatikane ama hata kifunga ipatikane hivi.
Yes.
Na
Na nyama ambayo si yake.
huyo mtu atajua kwa nini ngamia inachikunjanga mara tatu.
Huyo mtu atajua kwa nini pie anatembea na gumboot usiku na mchana.
Hiyo naye ni ubombavu sababu these are shoes.
Hii ni nusu ya gambu, si yote.
Hii ni boots, si gumboots.
Oh.
Unakuanga na ubombavu.
Ni nusu ya gambu.
Oh. Nusu uliwacha ndani ya nyumba.
Niliibiwa.
Tuende tukatafuta security, wacha kuingilia mafasi ya watu. Wewe unaonanga ukifaa kama nani?
Mmefanya vizuri sana kunirahisishia kazi. Hata
Ashikwe.
Ngoja, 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 ngoja.
Asante sana, asante sana.
Ngoja, ngoja.
Acha, weka kwa shingo, weka kwa shingo.
Ngoja, ngoja tu kidogo tafadhali naomba.
No.
Ngoja kwanza kidogo.
Nyabuto, asante, asante.
Ofisa, ngoja,
Ongea tu kama ni
Usiniweke
Wewe na wewe ongea.
naomba hivi tafadhali. Huyu mzee ni mzee wa nyumba kumi na miaka yake imeenda.
Ndio.
Hakuna hacha tumweke pingu, tutembee na yeye aone hii aibu yote. Ile kitu nilikuwa naomba wenzangu tafadhali.
Ndio.
Tumuulize Ondiek.
Yes.
Uko tayari kulipa kila kitu tapu tapu? Kama ni nyama ya Alexander ulipe tapu.
Niko tayari kugharamia.
Mboga mboga ulipe tapu.
Nitalipa.
Because in fact na Sakioko kila kitu ulipe mpaka hizo CD zote.
Na kazi yangu, unasahau kazi yangu. Kwani hii si kazi? Hii si kazi wewe? Unasahau hapa?
Alafu I'm so much perplexed, Ondiek. Yes. And in fact I'm mesmerized and perturbed by this kind of manners. Wewe ni mzee mzima no naiba nyama ya watu, nyama.
Hey.
mzee wa nyumba kumi.
Unaweka kwa gari nyama na
Siwezi.
Ah, hiyo ni tabia mbaya
watoto walienda ng'ombe.
I wish, nasema tu kweli, sio mimi, hata sijui ilikuja
sana.
What do you mean?
namna gani.
Sio wewe, niko kwa nyumba yako.
What do you mean?
Ondiek, wacha tuelewane hivi. Ondiek the thief. Make sure kwamba kila kitu ambaye ikaapa ujue vile itarudi kwa duka za watu.
Za watu. Na mambo ya kunipigia simu usiku asubuhi kama pato ninalala uachane na unasikia?
Ujue ni bibi ya mtu.
Mimi ni bibi ya mtu na nitakulipa hiyo pesa yako ya rent nikijisikia. Kama unanipia hivi unataka nikulipie wapi?
Aya, ameshakubali kila kitu.
Niko na maoni sababu ya kupiga pole nitalipa hawa double double.
Tapota.
Na naye mheshimiwa PA ya MCA nitajitahidi nitanunulia wewe longi wacha kuvaa panjama.